Mtazamaji wa Global TV Online, baada ya jana Juni 9, 2021, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Samia Suluhu Hassan kufanya uteuzi ambapo alimteua Jaffary Haniu kuwa mkurugenzi wa mawasiliano ya Rais Ikulu, nafasi ambayo ilikuwa inashikiliwa na Gerson Msigwa ambaye amehudumu katika nafasi hiyo kwa kipindi cha miaka 5 chini ya uongozi wa serikali ya awamu ya 5 iliyokuwa inaongozwa na hayati Dr. John Pombe Magufuli, na pia alikaimu nafasi hiyo kwa miezi miwili katika kipindi Rais Samia Suluhu Hassan. Sasa siku ya jana baada ya uteuzi huo, kupitia ukurasa wake wa Instagram, Gerson Msigwa aliposti picha ambayo imeandikwa hongera sana Bwana Jaffar Mohammed Haniu, akiwa anatoa pongezi zake kwa mteule huyu wa Rais Samia Suluhu Hassan ambaye anashikilia nafasi ya mkurugenzi wa mawasiliano ya Rais Ikulu. Lakini pia baada ya kuposti picha hiyo aliandika maneno: nakutakia kila laheri ndugu yangu Jaffary Haniu, Mwenyezi Mungu akuongoze na kukusimamia katika jukumu hili. Awali ya yote naomba kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa uhai na baraka tele alizonijalia wakati wote. Ameniongoza na kunilinda kila hatua bila kikomo na bado yupo nami. Sifa na utukufu ni kwake. Namshukuru sana Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kwa kuniamini, kwanza kuniteua kuwa mkurugenzi wa idara ya habari maelezo na msemaji mkuu wa serikali, na pili kunikaimisha ukurugenzi wa mawasiliano ya Rais Ikulu kwa takribani miezi miwili, na ahidi sitamwangusha. Pia namshukuru hayati Dr. John Pombe Magufuli aliyekuwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania katika awamu ya 5 kwa kuniamini na kuniteua kuwa mkurugenzi wa mawasiliano ya Rais Ikulu kwa kipindi chake chote cha urais. Namwomba Mwenyezi Mungu aendelee kumpumzisha mahali pema peponi mpaka tutakapoonana tena insha Allah. Halikadhalika naomba kumshukuru Mheshimiwa Dr. Jakaya Mrisho Kikwete, Rais mstaafu wa awamu ya 4, ambaye aliniamini kwa uteuzi na kuwa mwandishi wa habari wa rais msaidizi ulionitoa Songea mkoani Ruvuma nikiwa mwandishi wa habari wa TBC na kuja Ikulu jijini Dar es Salaam. Mwenyezi Mungu aendelee kukupa afya njema na umri mrefu ili tuendelee kufaidi busara zako. Napenda kuwashukuru nyote kwa ushirikiano na upendo mkubwa tuliokuwa nao katika kipindi chote cha miaka 5 na miezi 6 ambacho nimekuwa mkurugenzi wa mawasiliano ya Rais Ikulu. Haikuwa rahisi, lakini kwa ushirikiano wenu na kwa mapenzi ya Mungu tumefanya yote ambayo tumeyafanya. Kwa namna ya kipekee na washukuru waandishi wa habari wenzangu, wamiliki wa vyombo vya habari na wote ambao majukumu yangu yaliwategemea zaidi. Naomba niwakaribishe idara ya habari maelezo, nipo vizuri na timamu kwa kazi. Mwisho nasema, shughuli ni watu na watu wenyewe ndio sisi. Tuchape kazi kwa juhudi na maarifa kama ambavyo Samia Suluhu Hassan anatutaka kufanya. Mwisho kabisa akaandika hashtag kazi iendelee, hashtag zege hailali. Hicho ndicho alichokiandika Gerson Msigwa katika akaunti yake ya Instagram baada ya siku ya jana Rais Samia Suluhu Hassan kufanya uteuzi wa mkurugenzi mpya wa mawasiliano ya Rais Ikulu. Kwa niaba ya uongozi wa Global Group tunapenda kutoa pongezi kwa mkurugenzi wa mawasiliano ya Rais Ikulu Jaffar Mohammed Haniu, lakini pia tunakutakia kila laheri Gerson Msigwa katika majukumu yako ambayo unaendelea nayo katika kulitumikia taifa. Mtazamaji, kwa update zaidi tufuatilie katika mitandao ya kijamii Facebook na Instagram ni Global Publishers na Twitter ni Global Habari. Mimi ni Felista Masai.
Ninawasalimu wote katika jina la Yesu aliye hai. Kanisa la NLJCC Makimbilio lililopo Chamazi mtaa wa Vigoa kwa mchungaji Flora Joseph Kaguo wamekuandalia kongamano kubwa la watumishi wote litakaloanza tarehe 1 hadi tarehe 4 ya mwezi wa 7, litakalohusisha watumishi wote wa Mungu, wachungaji, manabii, walimu, wainjilisti, mitume, waimbaji na viongozi wote wa idara za kanisa. Kongamano hili litaongozwa na mchungaji kiongozi Flora Joseph Kaguo akishirikiana na Bishop Amon Lukama, Apostle Moses Kingu na mtumishi wa Mungu kutoka Uganda, Apostle Alex. Usitamani kukosa. Ratiba inaanza saa 2 kamili asubuhi hadi saa 9, na baada ya saa 9 tutapata chakula wote bure, na baada ya chakula Tutaingia katika ibada kubwa ya revival kuhakikisha ya kwamba watu wote waliofungwa na kuonewa na adui wanafunguliwa na kutolewa kutoka katika vifungo vyao. Ni miujiza na ishara kubwa itatendeka siku hizo. The Super Power Praise Team watatuongoza katika kusifu na kumwabudu Bwana. Waimbaji binafsi pia watakuwepo. Jinsi ya kufika: kama unatoka mjini, panda magari yanayokwenda Mbande Kisewe, telemka Mfenesini au kwa Magimba, au piga simu namba 0765242460. Neno la Bwana linasema aliye na akili moyoni mwake atapokea maagizo.